Kwamba kumekuwa na direct nominations nyingi, utaona kwamba jinsi nilivyokuelezea, na mimi ni msemaji wa ODM, sitazungumzia vyama vingine ndani ya Azimio. Ndani ya ODM tuliweza kupitisha katika lile kongamano nililozungumzia la delegates wa ODM kwamba kuna mifumo minne ya uchaguzi. Moja na ya kwanza ni ya maridhiano kati ya wale ambao wanagombea viti tofauti. Ya pili ni direct ticket ambayo inatolewa kufuatia utafiti ambao unafanywa na mashirika ambayo yanahusika na mambo ya utafiti na kutoa kwamba iwapo tofauti ya Chozi na Rashid kulingana na utafiti huo ni kubwa sana, kama tuseme 20%, haitakuwa busara wewe kutulazimisha eti twende kwenye mchujo eti tu ndio useme kwamba kuna ati demokrasia, kwa sababu demokrasia si eti ni hiyo peke yake, kwa sababu hata hizi sheria ambazo tunazungumzia ama zinazotumika kutoa tikiti ya moja kwa moja zilipitishwa na wanachama wa ODM, si eti tumewawekelea. Njia ya tatu ni ile mfumo wa delegates ambao unaweza kuita wale ambao ni viongozi wa chama katika eneo lolote waweze kupiga kura, na ya mwisho kabisa, na ukisoma sheria za chama inasema hii ndiyo ya mwisho kabisa, yote yakishindikana, sasa walau wa Kenya wenyewe ama wanachama wa ODM waweze kupiga kura ya moja kwa moja. Mimi najivunia sana zoezi zima kufikia sasa, kwa sababu nimekuelezea kwamba chama cha ODM peke yake ndio kinatumia teknolojia. Ya pili kwamba sisi peke yetu ndio tumesisitiza kwamba lazima uwe mwanachama wa ODM ili uweze kushiriki mchujo huo. So hizi tikiti za moja kwa moja zimetolewa kwa watu ambao kwanza wametokana na ama wameibuliwa kutokana na yale maridhiano, kama kwa mfano ndugu zetu wa Mombasa juzi wametuonyesha huo mfano mzuri kwamba hata kama Mheshimiwa Suleiman Shahbal alikuwa na nguvu sana pale katika kaunti ya Mombasa na mwenzake pia ana nguvu, lakini wameketi wakakubali kwamba hakuwezi kuwa na tiketi mbili za chama cha ODM kwa ugavana wa Mombasa. Na sasa tukitwaa hiyo tiketi ya moja kwa moja kwa Mheshimiwa Abdinasir anaitwa Abdulswamad ya Sharif Nasir.
Abdulswamad Sharif Nasir. Naam.
So hiyo huwezi kutulaumu kwa sababu imetokana na huo mfumo wa maridhiano. Ama kwa mfano hapa Nairobi wamefanya utafiti, wamesema kama katika huu kinyang'anyiro hichi cha useneta Nairobi, takwimu zinaonyesha hata zile ambazo zinafanywa na KBC zinaonyesha kwamba Sifuna yuko mbele zaidi ya wagombezi wengine hata kutoka katika vyama vingine.
ABC gani?
Kwa hivyo wewe unataka tu eti Sifuna apelekwe kwenye debe ili ujisikie mzuri ya kwamba Sifuna apelekwe kwenye debe, lakini ni exercise in futility kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba nina umaarufu wa zaidi ya 70%. Sasa tunapelekana kwa debe na mtu ambaye hata kwenye hizo takwimu ana labda 1%. Hiyo ni kumalizia pesa chama pesa na wakati ambao ungetumika kufanya mambo mengine. Kwa hivyo hii si kitu kibaya, ni kitu kizuri, na ninaona kwamba sisi wana ODM tulivyojitokeza mwanzoni na tukasema tutatumia mfumo huu bila haya, na ukituuliza maswali tutakuelezea ni kwa nini tunafanya. Tumeweka mfano mwema mpaka sasa inapelekea vyama vingine vyote ambavyo walikuwa wanasema oh, sisi kwetu hatutafanya hayo, tutakuwa na mchujo katika nyanja zote, wao pia wanapeana direct ticket.
Wanatumia takwimu.
Naam, wanatumia pia hiyo utafiti. Msiogope sayansi bana, unajua we are in a modern state.